Tamasha la kitaifa la mziki kwa shule za humu nchini limeingia siku yake ya tatu mjini Mombasa, huku idara ya usalama ikisema kuwa zaidi ya maafisa wa polisi 300 wanashiriki katika kuimarisha usalama wakati wa tamasha hilo. Na jinsi mwanahabari mwenzangu John Juma anavyoripoti, kando na mashindano, burudani na maudhui makuu pia yanajitokeza, mfano kupiga vita swala la ugaidi, kukuza maadili na hata upatanisho katika jamii.
Siku ya tatu mjini Mombasa, mamia ya wanafunzi wanazidi kutoana jasho katika mashindano ya miziki ngazi ya kitaifa. Si mashairi, si nyimbo za tamaduni, si densi, si sauti za kuacha tabasamu usoni na raha rohoni, bali pia masomo kupitia maudhui mazito ya kuishi kwa udugu na amani, kupiga vita maovu mbalimbali kwenye jamii, mfano vita na ugaidi na mengi mengineyo. Shule ya msingi Lokichar kutoka Pokot Magharibi ndio wamepewa nambari ya kwanza katika kitengo cha nyimbo za kitamaduni, wakiimba wimbo kutoka kabila ya Karamojong, Uganda. Maudhui ni kukuza amani, dhihirisho kwamba si tumbuizo tu katika tamasha hizi, bali pia kuna ushauri na maudhui makuu.
Ujumbe ufike kwao, kwa sababu ndipo tumetumia lugha yao. Ujumbe ufike kwao ya kwamba tunataka amani ili tupate kuendelea katika maendeleo ya maisha.
Baada ya kupata ushindi hapo jana kupitia mwanafunzi Efilat Ndeso, shule Ridgeville Academy kutoka Nairobi itapanda jukwaa tena kushindania taji la kukariri shairi.
Listen to these voices. Voices that love to write. Voices that love to sing. All voice that cries when hurt.
Tamasha hii inayoleta pamoja shule na taasisi zilizotamba katika maeneo ya kaunti zao inaandaliwa katika kumbi za shule Aga Khan, Coast Girls na Mbaraki na itaendelea hadi wiki ijayo.
Tita tita ta.
Takriban polisi 300 wametwikwa jukumu la kuipa tamasha hii ulinzi thabiti. John Juma, KTN, Mombasa.